Shalom, Bwana Yesu asifiwe sana sana, mtu wa Mungu na watoto wazuri ambao Mungu amewapa neema ya kunifuatilia kwa ajili ya vipindi hivi maalum kwa ajili ya watoto. Ninakusalimu sana kupitia jina takatifu la Yesu Kristo, wewe mtoto pamoja na wewe mzazi ambaye unanifuatilia kupitia vipindi hivi vya watoto, watoto wa Mungu. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema ambayo amenipa katika huduma ambazo pia Mungu ameweka ndani yangu, ni pamoja na kufundisha vijana na watoto. Na katika kipindi hiki cha watoto tutajifunza vitu vingi sana. Mungu ametuita. Ukisoma Mithali ile 22, Biblia inasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Ni jukumu la kanisa, ni jukumu la wazazi kuhakikisha kwamba tunawalea hawa watoto wetu kwenye njia nzuri ambayo inafaa. Basi leo ni siku yetu ya kwanza kabisa. Niwatakie pia watoto maandalizi mema ya Pasaka. Najua watoto wako bize kwa siku hii ya Jumamosi, wanajiandaa kwa ajili ya Pasaka, na najua wazazi mmewaandalia Pasaka vizuri, na wataenda kusherekea Pasaka kwenye michezo mbalimbali. Lakini mzazi, hakikisha kwamba pamoja na vitu vyote ambavyo unamfanya kumwandalia mtoto, hakikisha kwamba kuna vitu unampa elimu ya Mungu, amjue Mungu wake sana mtoto. Kwa hiyo kwa leo siku ya kwanza, watoto wazuri pamoja na wazazi ambao mnanifuatilia, tutaanza somo la Biblia ni nini. Tutaanza kujifunza nini maana ya Biblia. Kwa nini tunatakiwa kuiamini Biblia? Kwa nini Biblia ni kitabu kitakatifu? Kwa nini Biblia ni maandiko matakatifu? Kwa nini tunatakiwa watoto wazuri kuiamini Biblia? Basi nitaomba Mungu popote pale ulipo, na wewe popote pale mtoto ulipo nyumbani, unaweza ukafunga macho yako kwa imani, tukaingia kwenye kuomba kwa ajili ya kipindi hiki cha kwanza kabisa, na Mungu atusaidie kuwa na mwendelezo mzuri, tukapate neema ya kujifunza na kuukulia wokovu, kulikulia neno la Mungu. Mungu, katika jina la Yesu ninakushukuru sana, ikiwa leo ni siku yetu ya kwanza kabisa kwa ajili ya vipindi hivi vya watoto. Mungu, tunaomba neema ya uwezesho. Ninaomba Mungu kwa ajili ya watoto wote ambao Mungu utawapa neema ya kufikiwa na vipindi hivi. Mungu kawape neema ya ufahamu, wakapate kulifahamu neno lako, lakini pia Mungu wakawa watendaji wa kile ambacho umeshawafahamisha kupitia vipindi vyetu hivi. Katika jina la Yesu Kristo naomba Roho Mtakatifu ukawe ni mwalimu, ukatuongoze vizuri namna ya kujifunza, ukatusaidia ufahamu wetu tukaweze kupokea na kuelewa yale ambayo Mungu unataka tuelewe, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mtu wa Mungu popote pale ulipo na watoto wazuri ambao mnanifuatilia mkiwa pale nyumbani, Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana kabisa. Uwe na uhakika ya kwamba ninawaombea kabisa popote pale mlipo. Na ni wazazi ambao mnanifuatilia pia pamoja na wewe mtoto, tuna kundi maalum la WhatsApp ambalo tutakuwa tunarusha notes. Haya mafundisho ambayo tunafundisha leo kwenye vipindi vyetu yatakuwa yanapatikana kwa njia ya notes kupitia group letu la WhatsApp. Tutakuwa tunaweka kule hizi notes. Rahisi wewe mtoto ukawa unaendelea kujifunza na kujikumbusha. Sasa leo tunaanza kabisa na kipindi cha kwanza ambacho tutaweza kujifunza Biblia ni nini. Najua mtoto mzuri pale ulipo, nikikuuliza hili swali Biblia ni nini, najua kuna majibu ambayo uko nayo. Biblia ni maandiko matakatifu. Biblia ni pengine ni kitabu kitakatifu. Biblia ni nini? Biblia ni maandiko matakatifu ambayo yanahusisha Agano Jipya na Agano la Kale. Najua kuna majibu mengi ambayo mtoto mzuri unayo kwa habari ya Biblia ni nini. Sasa katika hili somo la kwanza tunaloanza kujifunza, tutajikita kabisa kuanza kufundisha mtoto mzuri kwa habari ya Biblia ni nini, na kwa nini Biblia ni kitabu kitakatifu, na kwa nini tunatakiwa kuiamini Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Biblia nilikutana na kesi moja, watu fulani walikuwa wanabishana. Mmoja alikuwa anamwambia Biblia sio kitabu kitakatifu. Kuna watu niliwakutana nao wanabishana kwamba mmoja anamwambia mwenzake Biblia sio kitabu kitakatifu. Akamwambia kwa nini unasema hivyo? Akasema anzia Mwanzo mpaka Ufunuo, nionyeshe wapi Biblia neno Biblia limeandikwa ndani ya Biblia kwamba Biblia ni kitabu kitakatifu.
Nionyeshe wewe kuanzia vitabu vitano vya Musa, fuatilia manabii, sijui fuatilia Zaburi, Mithali, wapi Mathayo, Luka, Marko mpaka Ufunuo wa Yohana. Wapi mmekuta neno limeandikwa Biblia? Na ni mtume gani ama ni mtumishi gani au ni mwandishi gani aliandika kwamba Biblia ni kitabu kitakatifu? Kwa hiyo nilikutana na kesi kama hiyo, nikaona kabisa, nikatoa elimu pale, nikaona kabisa kuna haja ya kufundisha watu kujua kwa nini Biblia ni kitabu kitakatifu. Ni kweli ndani ya Biblia huwezi kukuta Biblia imeandikwa Biblia takatifu, yani neno kwenye, kama mfano mafundisho ya Musa aliyoandika, kina Hosea, kina Habakuki, kina nani, au kutazama mmoja hata mmoja ameandika neno Biblia. Lakini kwa nini Biblia ni kitabu kitakatifu? Kwa hiyo watoto wazuri, tutajifunza vitu vingi, tutaangalia historia ya Biblia, kwa nini tunatakiwa tuiamini Biblia, kwa nini Biblia ni kitabu kitakatifu. Biblia imetokana na neno la Kigiriki ambalo linasomekana biblion, ambalo tafsiri yake ni mkusanyiko wa vitabu. Yaani Biblia, neno Biblia limetokana na neno la Kigiriki ambalo lina asili ama lina maana ya kwamba mkusanyiko wa kitabu ama vitabu. Kwa hiyo Biblia kama Biblia, tafsiri yake ni mkusanyiko wa vitabu. Ndio maana ukisoma Biblia kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo wa Yohana, unakuta kuna vitabu vingi mle. Kuna vitabu ambavyo viko vya Musa, viko vitabu vya manabii, viko vitabu vya kina Esther. Kwa hiyo Biblia, tafsiri ya neno Biblia maana yake ni mkusanyiko wa vitabu, mkusanyiko wa vitabu. Kwa hiyo mtu wa Mungu, watoto wazuri mnaonisikiliza, ukiulizwa Biblia ni nini, ni zaidi ya vile ambavyo tunasema tu Biblia ni maandiko matakatifu ambayo yamehusisha Agano Jipya na la Kale, lakini Biblia ya asili yake ama tafsiri yake limetokana na neno la Kigiriki ambalo ni biblion au biblios, ambayo tafsiri yake ni mkusanyiko wa vitabu. Maana yake ni kwamba walikusanya vitabu vile vya Musa, vitabu vya manabii, vitabu vya Injili, vitabu vya Zaburi, vitabu vya Suleiman, vikakusanywa vyote. Sasa waviite jina gani basi? Wakaviita tu ni mkusanyiko wa vitabu, mkusanyiko wa vitabu ambapo kuna vitabu vingi mle ndani yake. Sasa tunapoendelea, utaendelea kunielewa vizuri mtoto wa Mungu kwa habari ya Biblia ni nini na historia ya Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika Biblia tuna vitabu vingi sana. Biblia imeandikwa na waandishi wasiopungua 40. Ina waandishi ambao wameandika Biblia wasiopungua 40. Hawa waandishi wameandika hivi vitabu wakifunuliwa ama wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Najua watoto wazuri mnafahamu maana ya dictation. Dictation ama imla ni ile hali ambayo mwalimu anasoma maneno alafu wewe unaandika. Labda baba na mama wameenda shamba, wewe unaandika. Kwa hiyo hawa watumishi wa Mungu ambao nitakwenda kukufundisha mmoja baada ya mwingine, hawa watumishi wa Mungu walivuviwa, Mungu alikuwa anasema nao, ni kama vile anawasomea imla. Musa anapewa zile amri 10 za Mungu, anaambiwa hizi ziko amri ya kwanza, ya pili mpaka ile ya 10, anapewa na Mungu kwamba waletee wanadamu. Kwa hiyo watoto wazuri wa Mungu, Biblia imeandikwa na watumishi wasiopungua 40 na wameandika wakiongozwa na Roho Mtakatifu, wakiongozwa na Mungu. Na nitakuonyesha namna ambavyo watumishi hawa wameongozwa na Mungu katika kuandika hivi vitabu. Sasa katika Biblia nimekuambia Biblia imeandikwa na waandishi tofauti tofauti wasiopungua 40. Na hawa waandishi walikuwa wanaandika hii Biblia walikuwa wanaandika kwenye nyakati tofauti. Yaani hawajawahi kukutana sehemu moja kusema sasa leo mimi nitaandika labda Marko, mimi nitaandika labda Hosea, mimi nitaandika labda kitabu cha Obadia. Hawa watumishi wa Mungu yani waliishi kwenye zama tofauti, lakini kitu walichokiandika kilikuwa kinafanana. Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu alikuweko ndani yao. Kwa hiyo kitu alichokiandika Musa, ukija ukiangalia alichokiandika Daudi, alichokiandika Suleiman, alichokiandika Obadia, walichotabiri manabii, ukija wameishi kwenye zama tofauti, wameishi kwenye nyakati tofauti, wameishi kwenye karne tofauti, lakini ukiangalia vile vitu walivyoviandika ni vinafanana, ni kama vina muendelezo kutokea Musa kuja mpaka kwenye Ufunuo wa Yohana, utaona kabisa ni kama kuna muendelezo. Kwa hiyo katikati, kwa nini tunaiamini Biblia? Ni kwa sababu pia hiyo ni sababu mojawapo kwamba Biblia imeandikwa na waandishi zaidi ya 40 na wameandika kitu ambacho kinafanana, ingawa hawakuishi kwenye kipindi kimoja. Yaani kipindi alichoishi Musa ni tofauti na alichoishi kwenye kina Nabii Isaya, kina Nabii Yeremia, ni vipindi tofauti, ni nyakati tofauti. Kwa hiyo hiyo ni sababu mojawapo kwamba kwa nini tunatakiwa kuiamini Biblia kwamba ni kitabu kitakatifu, ni kwamba kimeandikwa katika hali ya uvuvio, kimeandikwa katika uvuvio wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo leo nitakutajia hawa waandishi walioandika Biblia, hawa waandishi ambao wako 40 ambao wameiandika hii Biblia katika nyakati tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia kuna vitabu vya kwanza ni vya Musa. Musa ameandika vitabu vya kwanza katika Biblia. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo, ukasoma na kile kitabu cha Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, hivi ni vitabu vile vitano ambavyo Musa aliviandika akiongozwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia Musa, kuna baadhi ya zaburi ambazo ziliandikwa na Musa. Kuna zaburi ambazo ziliandikwa na Musa. Unajua watu wengine wanafahamu tu kwamba zaburi zimeandikwa na Daudi. Zaburi haijaandikwa na Daudi peke yake. Daudi ndiyo ameandika sehemu kubwa ya zaburi zimeandikwa na Daudi, lakini kuna zaburi zingine hazijaandikwa na Daudi. Kwa hiyo huyu Musa aliandika vitabu vyake vile vitano ambavyo nimekutajia hapo: Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu pamoja na Torati ama Kumbukumbu la Torati, na kuna baadhi ya zaburi ambazo aliziandika huyu mtumishi wa Mungu Musa. Lakini mtumishi mwingine wa pili ambaye ameandika Biblia ni Ezra. Ezra ameandika kitabu cha Ezra, lakini pia ameandika kitabu cha Nyakati wa Kwanza na Nyakati wa Pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Ezra ameandika hivyo vitabu vya Nyakati wa Kwanza, Nyakati wa Pili pamoja na kitabu cha Ezra chenyewe. Lakini mwandishi mwingine ni Nehemia. Nehemia aliandika kitabu cha Nehemia. Lakini pia kuna Daudi. Daudi aliandika sehemu kubwa ya Zaburi. Ukisoma Biblia, ukisoma kitabu cha Zaburi, Zaburi kwa asili ni nyimbo. Kwa hiyo Daudi aliandika kwa sehemu kubwa sana kitabu cha Zaburi. Kwa hiyo Zaburi nyingi zimeandikwa na mtumishi wa Mungu Daudi. Na baadaye tunapoendelea tutaenda kuwachambua hawa waandishi tunapoendelea kujifunza hili somo la Biblia ni nini na kwa nini tunaiamini Biblia. Nitaanza kukuchambulia mwandishi mmoja mmoja na hivi vitabu alivyoviandika na alikuwa na lengo gani kuandika. Kwa hiyo kwa asili Zaburi ni nyimbo ambazo zilikuwa zinaandikwa. Mwandishi mwingine ni Suleiman. Suleiman aliandika ameandika baadhi ya sehemu ya vitabu vya Zaburi, lakini ameandika kwa asilimia kubwa ameandika pia vitabu cha Mithali, lakini pia ameandika na wimbo ulio bora. Suleiman ameandika wimbo ulio bora pamoja na Mhubiri. Kwa hiyo Suleiman ni mmoja kati ya waandishi walioandika sehemu ya vitabu vya Zaburi, Mithali, wimbo ulio bora pamoja na Mhubiri. Kitabu kingine ni Wana wa Asafu. Wana wa Asafu waliandika pia sehemu ya vitabu vya Zaburi. Zaburi imeandikwa na watu wengi kidogo. Kwa hiyo kuna wana wa Asafu wameandika Zaburi, lakini pia tuna wana wa Kora pia wameandika sehemu ya Zaburi. Lakini pia tuna Hemani. Hemani pia ameandika sehemu ya vitabu vya Zaburi, na Ethan. Ethan pia naye ameandika sehemu ya vitabu vya Zaburi. Na Mithali imeandikwa, kuna jamaa mmoja anaitwa Lemueli ameandika sehemu ya vitabu vya Mithali. Na tunaendelea na vitabu vya Nabii Isaya. Nabii Isaya pia ameandika kitabu cha Nabii Isaya. Kwa hiyo watoto wazuri wa Mungu, tutaendelea tena ile Jumamosi nyingine. Lakini kubwa katika hawa waandishi tutakwenda kuangalia mwandishi mmoja baada mmoja baada mwingine ameandika hichi kitabu wakati gani, lakini pia alikuwa ana lengo gani. Muhimu sana kufahamu ya kwamba Biblia imeandikwa na kina nani, waliandika kwenye mazingira gani, na lengo la kuandikwa hicho kitabu kilikuwa kina maana gani. Kwa hiyo watoto wazuri wa Mungu, tujifunze, tuendelee kujifunza kwa hii sehemu ya kwanza, hivi vitabu ambavyo nimekutajia na wale ambao wameviandika. Mungu akubariki sana, nikuombee popote pale ulipo, mtoto mzuri wa Mungu. Na mwezi wa sita, watoto wazuri wa Mungu, kutakuwa na kongamano kubwa sana la maombi. Tutakuwa na kongamano kubwa sana la maombi kwa ajili ya watoto na wazazi. Ni muhimu sana kuichukua. Wale wakazi ambao mko Dodoma, basi ni muhimu sana, ni muhimu sana. Tumesikia makongamano tu ya watu, makongamano ya wanawake, sijui makongamano ya wanaume, sijui makongamano sijui ya semina za nini, watu wakubwa, watu wakubwa. Lakini kuna kitu Mungu ameweka ndani yangu kwa habari ya watoto. Kwa hiyo mwezi wa sita, watoto ambao wamekuwa wamefunga, tutafanya kongamano kubwa La maombi na maombezi kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya watoto. Yaani hata kama mtoto ana siku moja, unaweza kuja kwenye ile kongamano. Una mtoto wako, njoo naye kwenye hili kongamano. Tutafanya kongamano kubwa sana la maombi. Tumeshapendekeza maeneo ambayo itakuwa ni sehemu ambayo tunaweza kufanyia haya makongamano. Tumeona ukumbi wa vijana hapa Dodoma au ukumbi wa Kavilam Complex. Kwa hiyo kwa sababu ni mwezi wa 6, kama kutakuwa na mabadiliko yoyote tutakuja kuwawekeeni sehemu ambapo tutafanya hili kongamano. Ila nikuombe kabisa mzazi, endelea kuliombea hili kongamano. Najua mwezi wa 6 watoto wengi watakuwa wamefunga shule. Kwa hiyo tutawatangazieni tarehe na muda ni lini tutakutana hapo watoto wote. Njoo na mtoto wako kuanzia ana mwaka mmoja, kuanzia ana siku moja mpaka miaka 17 kabisa. Watoto wetu sasa hivi kuna adui, kuna namna ambavyo amejua kwamba tumepungua kwenye eneo la watoto. Tumefika mahali tunawekeza nguvu kubwa kwa watu wazima, tunawekeza nguvu kubwa kwa vijana, lakini kuna watoto huko ambao shetani anaona okay, kabla mimi hawa watoto wao wamejiandaa kule, mimi naanzia huko. Kwa hiyo mtoto wako hataki shule, mtoto wako ameanza kujiingiza kwenye makundi mabaya. Umeshasikia mtoto wako ameanza kujiingiza kwenye hali za ushoga. Tunaamini kabisa, tunatamani kushughulika na watoto wetu kabla hawajavamiwa, tushughulike nao. Kwa hiyo mwezi wa 6 tutakuwa na kongamano kubwa sana la maombi, na nikuombe kabisa wewe ambaye ni muombaji, wewe ambaye ni mzazi, endelea kuomba. Tutakutana hapo watoto wote, tutawabariki, tutawaombea, tutawafundisha, na wewe pia utawaombea watoto wako. Mungu akubariki sana, nikuombee popote pale ulipo. Tukutane tena Jumamosi ijayo. Huu ni mwanzo, huu ni mwanzo, ni mwanzo kwa ajili ya vipindi vya watoto. Tutaendelea kuboresha vipindi vyetu na naamini kabisa unatuombea. Mtoto mzuri, endelea kutuombea. Tutaendelea kukubariki, utaendelea kubarikiwa na mafundisho mbalimbali kutoka kwenye hichi kipindi chetu cha kila Jumamosi cha watoto wa Mungu. Mungu mwenye enzi yote, ninakushukuru sana. Nakushukuru sana kwa ajili ya siku yetu ya kwanza. Mungu tunaomba ukatusaidie kuenenda sawa sawa na wito ambao umeweka ndani yetu Mungu. Tunajua Mungu vita ni kubwa kwa ajili ya watoto. Mungu apate kutusaidia katika jina la Yesu. Tuinulie wawezeshaji ambao watakaowezesha vipindi hivi kuendelea kupatikana kila siku Jumamosi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Namwombea yule mtoto ambaye amenisikiliza leo, Mungu kamsaidie kujifunza kwa habari ya Biblia ni kitabu kitakatifu. Kwa nini tunatakiwa kuiamini Biblia? Kwa nini Biblia ni kitabu ambacho Wakristo basi tunakifuata na kukiamini? Mungu katika mafundisho haya akamsaidia mtoto, kamfungulia ufahamu kujua ni nini ambacho Bwana anatakiwa kukiamini na kukutii na kukifuata. Katika jina la Yesu ninabariki Mungu masomo yake, katika jina la Yesu ninabariki kuingia kwake na kutoka kwake Mungu, katika jina la Yesu naomba kailinde na kuibariki pia afya ya mtoto huyu katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki sana, tukutane tena Jumamosi ijayo, amen.